Malik Zayn bwana ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanaunganisha, wanapata ule mjumuiko wa kundi la One Direction ambao ndani yake alikuwepo marehemu Liam Payne ambaye alifariki mwezi wa 10 tu hapo. Na Malik Zayn sasa hivi kitu ambacho anakifanya ni kwenye kila show zake ambazo huwa anazifanya, ile ngoma yake ya It's You huwa anaiimba mwisho, na amesema anafanya vile kwenye kila shows ambazo huwa anafanya ni kama kumdedicatea Liam Payne, yani unajua zile dedication, unajua na idedicate hii kwa mwanangu. Kwa hiyo Malik Zayn ngoma yake ya It's You ndio kitu ambacho anafanya kila ambapo anamaliza shows huwa anaipiga ile It's You ya mwisho kwa sababu ya Liam Payne. Na Malik Zayn yeye alikuwepo kwenye kundi la One Direction mpaka pale March 2015 alipoamua yeye mwenyewe kujitoa na kuanza kufanya kazi as solo artist. Of course kundi liligawanyika, wasanii wengi, hata Liam Payne mpaka anafariki alikuwa yeye anaimba kama solo, lakini unajua kulikuwa na ule muunganiko, watu mlishafanya kazi pamoja, teamwork, mnajua hizo ni urafiki tayari, yani ushikaji ambao walikuwa nao ndani yao ndio ambao umefanya mpaka sasa hivi bado wanaendelea kukumbukana kama hivyo, yani mtu anapiga show na nini, lakini mwisho anaidedicate kwa mchizi wake. Sijajua hii itadumu kwa muda gani, labda mpaka labda mwaka mzima huenda, au baada ya miezi 6, hajasema chochote, lakini tu kitu ambacho amekisema ni kwamba ataendelea kufanya hivyo hivyo kwenye kila shows ambazo atakuwa anazifanya kwa ajili ya kumkumbuka na kumwenzi best friend yake Liam Payne. And Liam Payne, may his soul continue to rest in paradise.
So I've been doing something at the end of the show every night, and it's been dedicated to my brother Liam Payne. Rest in peace. I hope you're seeing this when you're hometown tonight, Wolverhampton, this is for you, Liam. Here's another song, It's You.
Spotlight.